Kama wewe ni kijana chini ya miaka 40, haya mambo ukiyapuuza, kufanikiwa kwako itakuwa ni vigumu sana. Una chini ya miaka 40. Kwa nini nimesema chini ya miaka 40? Kwa sababu watu wengi wanasema kwamba maisha yanaanza ukifikisha miaka 40. Sasa inawezekana kama haujajiandaa vizuri, unaweza kufikisha hata miaka 40 ukaendelea kuteseka. Na hadi umefikisha miaka 40 haujawa na ramani yoyote kwenye maisha, hujui kitu gani cha kufanya, inawezekana ukawa umeaga kabisa juu ya upambanaji. Ingawa Mungu anaweza kukubariki kwa wakati wowote. Nimeona watu ambao wamefanikiwa hata wakiwa na miaka 50, nimeona watu ambao wamefanikiwa wakiwa na miaka 60. Lakini kwa nini uteseke mpaka ukiwa na miaka 50 kote huko? Inawezekana hata ukawa umekata tamaa. Kwa hiyo ili usikate tamaa, ni vizuri sana ukayafahamu haya mambo mapema na ukaanza kuyafanyia kazi. Na ni vizuri kabisa nikakusisitizia hapa, nikakusomea ili uweze kuelewa vizuri. Jambo la kwanza, kubali kuwa mwanafunzi. Kama uko chini ya miaka 40, kubali kuwa mwanafunzi. Na mwanafunzi sio lazima uende darasani au uende chuoni. Kubali kuwa mtu wa kujifunza. Sasa hivi ni dunia ambayo inabadilika sana. Teknolojia inabadilika sana, biashara zinabadilika sana, fursa nyingi mpya zinakuja kila siku. Kuna watu ambao hawataki kujifunza vitu vipya. Unapomwambia issue za biashara, unapomwambia issue za fursa, anaona kama vile ni utapeli. Unapomfundisha kitu fulani, anaona kama vile unajidai, anachukia, hataki kusemesha kitu chochote, wakati hakuna kitu ambacho anakijua. Kwa hiyo kama kijana, ili maisha yako yasije kuwa mabaya hapo mbeleni, hakikisha kwamba unakuwa ni mwanafunzi. Na kuwa mwanafunzi, tafuta hata ujuzi wote ule ambao unadhani unaweza kukusaidia, anza kujifunza mapema. Ni muhimu sana na inaweza ikakusaidia sana. Jambo la pili, usiogope kujaribu. Huu ni muda ambao unaweza ukajaribu vitu vingi sana, na kwenye kujaribu utapata kitu ambacho ni kizuri na kinaweza kikakusaidia. Jifunze biashara. Jaribu kwenye biashara, jaribu kuomba hiyo kazi, jaribu kufanya kile kitu ambacho unadhani ukikifanya kinaweza kukusaidia, kwa sababu utakapokuwa mtu mzima, utakapokuwa na familia, utakapokuwa na watoto, muda wa kujaribu unakuwa ni mchache sana, na muda mwingine unaweza usijaribu kabisa. Kwa kama na sasa kama hujapata hata familia, ni muda wa kujaribu vitu vingi sana, kwa sababu watu wengi ambao wameingia kwenye familia hata huwa wanaogopa kujaribu biashara mpya, wanaogopa kubadilisha fursa, wanaogopa kubadilisha kazi, kwa sababu wanahisi kwamba isipofanya vizuri, sio kwamba atateseka yeye tu, atateseka yeye na familia yake na watoto wake. Kwa hiyo wewe huu muda kisha kwamba unautumia vizuri wakati ambapo bado haujawa na utegemezi mkubwa. Jambo la tatu, jifunze kuweka akiba. Akiba ni kwa ajili yako na maisha yako ya baadaye. Akiba sio kujitesa. Hakikisha kwenye kila pesa ambayo unakuwa unaipata angalau unatenga 10% au 30% na zaidi tu kulingana na kipato chako. Na kama ni ngumu wewe kutunza, unaweza ukatengeneza akaunti hata ya benki ambayo ni ngumu kutoa pesa kwa uharaka. Kwa mfano zile akaunti ambazo haupewi kadi, akaunti ambazo huwezi ukatoa pesa kwa simu, akaunti ambazo labda ni joint account ambayo inahitaji mpaka utoe pesa lazima umshirikishe mtu mwingine ili uende ukatoe pesa. Zinakuwa ni account nzuri ambazo zinaweza kukusaidia kwa unaweka akiba. Lakini pia unaweza kuwa ukipata pesa unaweka kwenye mifuko yako ya uwekezaji, kwa mfano kama UTT, AMIS, Faida Fund, ni vitu ambavyo ni vya msingi sana na vinaweza kukusaidia sana. Kwa hiyo jifunze kuweka akiba. Hata unaweza kuweka akiba pia kwenye mali, kwa mfano kama ardhi, ni sehemu ambayo ni nzuri sana ya kutunzia pesa yako wewe kama kijana. Jambo la nne, jifunze mitandao ambavyo inafanya kazi. Ulimwengu wa sasa hivi tumetoka kwenye zama za nini? Tumetoka kwenye zama zile ambazo ni lazima utumie nguvu kuweza kutengeneza pesa. Siku hizi watu wengi sana wanatengeneza pesa kwa kupitia mitandao. Usiwe mitandaoni tu kujifurahisha, kufuatilia vichekesho na kufuatilia maisha ya watu. Hakikisha kwamba unajifunza pia namna ambavyo mitandao inafanya kazi ili pia uweze kutengeneza pesa kwenye mitandao. Usibaki nyuma, hakikisha kwamba mitandao inakupush, inapush kipaji chako, inapush ujuzi wako, inapush taaluma yako, inapush biashara zako, na hivyo ndivyo namna ambavyo unapaswa kuishi kama kijana. Jambo la tano, hakikisha kwamba unajitengenezea thamani kama kijana. Jitengenezee thamani ili uweze kuaminika na uweze kutengeneza njia yako hapo mbele. Unapopewa kazi na mtu, hakikisha kwamba unafanya kazi vizuri, kesho na kesho kutwa akutumie pia wewe. Nikwambia kwamba sasa hivi kuna competition kubwa sana kama vijana. Kitu ambacho unakifanya Watu wengi sana ambao wanakifanya. Kwa hiyo hakikisha kwamba unapopewa kazi na mtu unaifanya vizuri na unaifanya kwa wakati na unaifanya kwa uaminifu. Unapotumiwa pesa, hakikisha labda kwa ajili ya bidhaa, hakikisha kwamba ile bidhaa ya mtu anaipata kama ambavyo ameagiza, lakini pia kwa uharaka na kwa usahihi. Hiyo itakusaidia sana uweze kutengeneza uaminifu, lakini pia uweze kutengeneza thamani. Kuwa na ujuzi, kuwa mtaalam, fanya vitu kwa ubora, jiheshimu wewe mwenyewe ili pia uweze kuheshimiwa. Kesho na kesho kutwa hata zikitokea teuzi utaweza kukumbukwa. Ingawa mimi huwa sishauri watu kuishi kwa kutegemea teuzi, lakini thamani yako pia ndio inaamua hata kwenye kazi ulipweje, upewe cheo gani. Kwa hakikisha kwamba unakuwa unajitengenezea thamani kama kijana. Jambo la sita ambalo wanalizungumza sana, acha visingizio bwana. Hata sina haja ya kuielezea sana. Jambo la saba, acha kujilinganisha na watu wengine. Kumbuka kuna watu ambao familia zao zimeshawatengenezea maisha, na wakati wewe inabidi utengeneze maisha kwa ajili ya familia yako na familia ambayo umetoka. Kumbuka kuna watu ambao wanategemewa kwenye familia. Sasa wewe kama unategemewa kwenye familia, usijilinganishe na mtu ambaye anategemea familia wala kushindana naye. Sasa mitandaoni usijilinganishe na watu ambao wanafanya vitu. Wewe ishi maisha yako, unatembea kwenye mwendo wako. Na pia kuwa mwangalifu hasa kwenye haya mambo matatu: madawa, uzinzi na pombe. Haya yanaharibu maisha ya watu wengi sana. Usijiingize huko kama kijana, utajaribia maisha yako, utajaribia future yako ukiwa bado kijana. Jambo la tisa, hakikisha kwamba afya yako unaitunza. Afya yako ni utajiri wako, afya ya akili, afya ya mwili wako, magonjwa, hakikisha kwamba unacheza salama ili uweze kujitunza. Jambo la 10, muda ni pesa. Usipoteze muda wako kwa vitu ambavyo sio vya msingi. Mtu anakuta mwende sehemu fulani, unaenda, unatumia muda mwingi kulala badala ya kufanya kazi, unatumia muda mwingi kwenye kujiburudisha. Muda wa kufanya kazi ni lisali moja, muda wa kuburudika ni masaa mengi. Hakikisha kwamba unatumia muda wako vizuri kuweza kutengeneza kesho yako, kutengeneza sasa hivi yako, lakini pia kutengeneza kesho yako. Jambo la 11, usitafute kupendwa na kila mtu. Unakosea sana. Wewe sio pesa mpaka kila mtu akupende. Kuna watu wanafanya kazi ili wawaridhishe watu wengine. Kuna watu wanatumia nguvu kubwa kuwafurahisha watu wengine. Hatuwezi tukaishi kwa namna hiyo. Kwa hiyo hakikisha kwamba usifanye mambo ili uweze kupendwa na kila mtu. Hakuna anayependwa na kila mtu. Hata mtume apendwe na kila mtu. Manabii wapendwe na kila mtu. Rais, hakuna rais ambaye amewahi kupendwa na kila mtu. Kwa hiyo wewe ni nani mpaka upendwe na kila mtu? Kwa hiyo acha kutafuta kupendwa na kila mtu. Wewe fanya kitu ambacho unahisi ni kitu sahihi na kiwe sahihi kweli, na itakuwa ni vizuri kama kijana. Jambo la 12, hakikisha kwamba unajipenda kama kijana. Jipende ndio utapendwa. Usiwekeze sana kwenye kuwapenda watu wengine afu ukajisahau. Mwisho wa siku watu wengine ambao unapenda wewe umejisahau watakukimbia. Kwa hakikisha kwamba unaweka nguvu pia kubwa kwenye kujipenda. Jambo la 13, control hisia zako. Hili naliongea sana, hisia za fedha, hisia za tamaa za mwili, control, kwa sababu hizo hisia zako zinaweza zikakupeleka pabaya. Lakini hisia nyingine, control hasira zako, kwa sababu kuna watu ambao kutokana na hasira ambazo walikuwa nazo walitamka maneno mabaya, walipigana, ni karibu maisha yao kabisa, wakapoteza heshima yao, wakapoteza namna ambavyo watu walikuwa wanawaamini. Wengine wameishia jela kwa sababu tu ya kushindwa kuhimili hisia zao, hisia za hasira, hisia za uzinzi, mpaka mtu unatembea na wanafunzi wakati unajua ni hatari, unatembea na wake za watu unajua ni hatari. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaendesha hisia zako na sio hisia zinakuendesha. Jambo la 13, hakikisha kwamba unachagua mwenzi sahihi. Sio mshauri wa mahusiano, lakini ukikosea kuoa au kuolewa itakuwa ni shida sana. Lakini pia hakikisha unachagua mwenzi au mpenzi au mke au mme ambaye anaelewa maono yako, kwa sababu huyo ndio anakuwa shabiki yako namba moja, mshauri wako namba moja. Kwa hiyo utakapooa au kuolewa na mtu ambaye sio sahihi kwako, ujue kabisa umeamua kuharibu maisha yako yote. Ukiamua kuolewa na mzinzi, utakuwa umeamua maisha yako yote yasiwe ni maisha ya furaha. Ukiamua kuolewa na mtu ambaye ni cha pombe, ina maana maisha yako yote utakuwa ni mtu ambaye unavumilia zile kero za pombe. Ukiolewa na mtu ambaye ni msumbufu, mpiga kelele, mtukanaji, ina maana unakuwa umechagua maisha yako yote kusikiliza matusi. Kwa hiyo hakikisha kwamba kwenye eneo la kuchagua mwenzi unachagua kwa usahihi. Jambo la 15, hakikisha kwamba unatengeneza chanzo cha uhakika cha kipato. Hii jambo la 15, hakikisha kwamba unatengeneza chanzo cha uhakika cha kipato, kwa sababu ukikosea kwenye eneo la chanzo cha uhakika cha kipato, inawezekana maisha yako yote ukawa unashika hiki unashika hiki, hakuna kitu ambacho unaeleweka. Na uzuri ni kwamba ukiwa kijana ukatengeneza chanzo cha uhakika cha kipato na ukaanza mapema, itakusaidia wewe uweze kujenga jina, lakini pia uweze kutengeneza wateja wengi. Kwa hiyo chochote kile ambacho unafikiria kukianza, hebu kianze sasa hivi kama kijana. Connection ambazo unafikiria kuzifanya, anza sasa hivi ukiwa kijana, usisubiri tena kesho. Liwezekanalo leo lianze leo. Hiyo biashara ambayo unatamani kuifanya, ilo wazo lako ambalo unatamani kulitekeleza, hebu anza kulitekeleza, na mwisho wa siku utaweza kuwa na maisha mazuri zaidi. Niambie ni jambo gani ambalo ni la msingi sana na nadhani utaanza nalo, na mimi nitakuwa niko tayari kuweza kukusaidia. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uwe wa kwanza kupata masomo kila mara ambapo ninakuwa ninakuwekea hapa.